Uturuki waamuzi wanatandika sana majamvi.
Ehe, mimi nilijua tu.
Ah, wanabeti.
Mimi nilijua tu.
Wanabeti sana. Rais wa shirikisho la soka pale nchini Uturuki anaweka bayana kwamba mara baada ya kufanya uchunguzi wamegundua waamuzi kama 300 plus wanatandika sana majamvi, na katika hiyo idadi waamuzi 157 akaunti zao za betting zipo active, kitu ambacho kwa upande wa Uturuki wao kwenye zile kanuni zao, kwa upande wa waamuzi hawaruhusiwi kubeti.
Ay, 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 ay.
Sasa kama mwamuzi ana beti kibe.
Ndio biashara hiyo. Sio unakuwa unaingia tu pale na
Sasa
Uchumi.
jamvi lako over 2.5.
Ah,
unafikiri itakuwaje? Mourinho alishawahi kutoa malalamiko Kibe, nyinyi watu mnaojua jua mipira mkatuambia Mourinho kutoa malalamiko mara kadhaa imekuwa kama ni kawaida yake. Na pia alishawahi kufundisha moja kati ya timu kule, ilikuwa ni Uturuki Akatoa malalamiko akasema, jamani, mimi mbona kama sielewi hii ligi,
Alikuwa
okay.
matokeo yanayotokea mimi sielewi.
Kumbe wanabeti bwana.
Sasa Mourinho amekuwa akilalamika mara nyingi, wakasema huyu huwa analalamika hivi hivi, huyu mzee anazeka tofauti.
Mlalamishi eh.
alalamika kwamba pia vilabu vingi sana vinanunua mechi kwa pale nchini Uturuki.
Unaona mambo haya?
Kwa hiyo inawezekana hili ambalo limekuja kuzungumzwa na rais wa shirikisho la soka pale nchini Uturuki limekuja kugongelea msumari.
Noma kabisa.
Ndio maana tukawa tunaona hii Besiktas. Nini? Kuna timu inaitwa Besiktas.
Ah, mwekezaji.
Ehe.
Sawa.